Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Leo kuna stori kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha msanii ALIKIBA ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania kuweza kutajwa na jarida la Forbes kama msanii tajiri nchini Tanzania. Na ile ni swala kubwa sana kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma msanii ambaye aliwahi kutajwa ni msanii Diamond Platnumz, na alitajwa katika nafasi ya msanii wa 11 Afrika ambaye anakuwa na utajiri mkubwa, na nafasi ya kwanza iliweza kushikwa na Nigeria ambapo Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy ndo aliweza kung'aa katika chati hizo za Forbes, na baadaye Diamond Platnumz akatoka na kukasirika sana kusema kwamba Forbes wamekuwa wakitoa taarifa za uongo na taarifa hizo alizoweka na utajiri wake alioweka sio wa kweli, kwa sababu yeye aliweza kusema kwamba ana utajiri mkubwa kuzidi hata wa Nigeria kina Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy, na Watanzania wakaweza kumshukia vibaya sana Diamond Platnumz na kumwambia kwamba Forbes wanatoa taarifa za kweli, hivyo basi yeye angetakiwa kukaa kimya na sio kulikosoa jarida la Forbes kwa sababu wao wanafanya uchunguzi wa kina zaidi na kuweza kutambua utajiri wa kila mtu. Na leo hii kuna taarifa njema kuhusiana na ALIKIBA kuweza kutajwa na Forbes kwamba ni msanii wa kwanza Tanzania ambaye anaonekana kuwa na utajiri mkubwa zaidi kwa kipindi cha miezi mitatu, mwezi wa 8, wa 9 pamoja na wa 10, na imeweza kuorodhesha mali zake ambazo amekuwa akizimiliki ikiwepo magari, nyumba pamoja na sehemu zingine ambazo amekuwa akizitumia kuweza kujipatia kipato chake kupitia mziki huu wa Bongo Flava ambao amekuwa akiufanya. Ni swala kubwa sana kwa msanii ALIKIBA kuona anatajwa kuingia katika listi ya msanii namba 1 Tanzania ambaye anaongoza kwa utajiri, na akaweza kuweka kwamba anamiliki bilioni 19 ambazo ni fedha za Kitanzania, hizo T shillings ambazo ni bilioni 19. Bilioni 19 bwana, sio ndogo sana kwa hela za Kitanzania, ni fedha nyingi sana kwa msanii wa Bongo Flava kuweza kumiliki fedha hizo, kwa sababu tunaona kuna watu ambao wamekuwa wakifanya biashara lakini kufikia bilioni 19 si kazi ndogo sana. Hili ni swala kubwa sana na tunatakiwa tumpongeze msanii ALIKIBA kuweza kufikia utajiri huo wa bilioni 19, na Forbes wameweza kutoa jina lake katika listi na kusema kwamba ndiye msanii anayeongoza kwa pesa kwa sasa hivi ndani ya nchi ya Tanzania. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama shabiki wa ALIKIBA unaweza kumwachia ongela hapo ukaweza kumpongeza kwa kuweza kushika namba 1 kwa Tanzania na kuweza kutajwa katika jarida kubwa la Forbes ambalo limekuwa likitoa taarifa sahihi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.